You are such warm people. I feel so spiritually uplifted. So spiritually uplifted. Asanteni sana. Tumefika hapa kwa sababu nchi yetu hii yetu ambayo tunaipenda sana, lazima tuishikanishe. Mmekubali? Nakuja hapa Oyugis Town, karibu na Oyugis Town, kuna wazee wanasema ni lazima uamkue mimi niwe elder ya community ya Wajaluo. Mmekubali hiyo? Mmekubali hiyo? Najua nimepigania mambo ya Wajaluo. Hiyo ni kweli ama si kweli? Ni mimi ambao nilikuwa navurugwa sana na Mkikuyu mwenzangu kwa sababu nilikuwa napigania uhaki wa Wajaluo na uhaki wa Wakenya. Mimi na sijachoka, sijachoka. This is a time now when we must ask ourselves, where are we as a nation? Where are we as a nation? Hapa Homa Bay, I want to tell you, you are not well off. You are not well off. Out of 10 of you, five, nusu hawana shilingi 200 ya kukula chakula. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? This is 60 years after independence. Hiyo ni haki kweli? Na tuko kwa nchi moja, ati watu wanakaa vile walikuwa wanakaa wakati wazungu walikuwa hapa. Are you going to accept that as the way life is supposed to be? Are you going to accept that? And then you are told what you are to receive ni handouts, ni mdomo. Hamujachokeshwa na domo? Are you tired of the mouth? Are you tired of talking? Are you tired of leaders talking? This is a time when people must do something God has preached to us over and over. It is called servant leadership. And one of the great servant leaders was Mother Teresa. Unakumbuka yeye? She gave her entire life to do nothing else but to make sure the very, very poor, the very, very poor, even have a simple meal every day. Kuna viongozi ambao unasikia wako namna hiyo dunia hii ya Kenya. Mumewashasikia ati wanajitolea with all that they have in their hearts and minds to make sure there is not a hungry child. The 50% poverty rate here brings something which is the biggest curse on earth. Any aging kitu. A child's brain, kichwa, in fact a human being's brain is developed and most developed between the ages of 0 to 5. Mnashika hiyo wamama kwanza? Between 0 and 5 ndio bongo hii inatengenezwa kimaisha. Kama hapati chakula nzuri, in other words, nutritional food, a balanced diet, you have condemned that human being for the rest of their lives. Hata akifika miaka 30, kichwa yake bongo is of somebody who is 15 years old. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Just a balanced diet. And nobody is telling you this. Nobody. The time to care about every single person has now come. Every single human being in Kenya has a right like everybody else. Siye munasema Jimmy yuko Nairobi, yeye ni mtu ya maana, yuko na pesa, and he has a different life than somebody here in Oyugis, Homa Bay. Kwetu Murang'a, mimi natoka Murang'a. Umeshasikia Murang'a? Natoka Murang'a. Murang'a iko na population ya Homa Bay 1 million something.
Hiyo ndio Murang'a na Homa Bay. Population. Contribution. Ile mali ambao Murang'a iko nayo ni kama 300 billion inatengeneza every year. 300 billion. Hapa ni 1.4 billion. Kwa nini? 1.4 billion. Watu ambao wako na maji ile ya mfereji huku Murang'a, mfereji, yani wanafungua tap, maji inakuja, ni watu ni 30%. Yani kwa every 100 people, 30 people wako na hiyo. Hapa ni watu tano. Watu, hiyo ni haki, hiyo ni haki. Kenya must now see every human being as one. Na inaanza na uongozi. Uongozi ambao unasema every Kenyan matters just like the other. And that is justice. That is God. That is what you call making heaven here on earth. Si ndio? Making heaven here on earth. And that is where we are now as a nation. We have been through all the phases we need to go through for our human rights. And we know what our rights are. Mnajijua? You know what our rights are? In the first liberation, tulipigania mambo ya ubeberu. Mzungu atoke hapa. The second liberation ilikuwa the second liberation ya kuondoa mbeberu wetu wenyewe ya human rights, yaani ukoloni ya wenyewe na wenyewe kwa wenyewe. Umesikia hiyo? Lakini it is still going on. That is why we are now at the third liberation. It is still going on. Kwa sababu there are people who are saying that money is theirs. Not everybody should enjoy the fruits of their sweat. And we are saying this is now the time for every Kenyan to know that you have had a system that has been rigged against you. A system, na mimi najua, I've been there, unajua mimi najua. Ama are you doubting what I'm saying? There is a system that has been rigged against you that is denying you your rightful share of this cake called Kenya. Denying you your rightful place and that of your children and your children's children to come. This is why we are saying this is the time now for you to join the citizens not only of the greater Kenya, but of the world, in living with dignity as God has prescribed. Kwani ni mzungu tu amezaliwa na amebarikiwa na Mungu na ile maisha ambayo tunaona kwa TV ana enjoy. Si mzungu anakaa mzuri? Unafikiri mzungu akiamka asubuhi anafikiri atakosa chakula? Unafikiria? Unafikiri anafikiri atakosa pahali ya kutibiwa akigonjeka? Unafikiri? Unafikiri akisoma anajiandaa ati hatapata kazi? Unafikiri anaamka anasema hatapata nyumba? Kwani hawa ndio wamebarikiwa tu na sisi? Kwani are we lesser human beings? We are not. And we must deal with it first internally before we conquer the world. We must deal with those ambao wanatuona, leaders who see all of us as people who are subjects. Who told you we are subjects? We are only subjects of God. We are not subjects of human beings. We are not. You are shareholders, you are owners of this country. This is the time now to demand your rightful place in this country. In this country.